Hakikisha Maryanne amerudi kule bunge, ndio waletee barabara na stima na maji na kila kitu. Kweli si kweli? Na wacha niwaambie watu wa Aldai na watu wa Nandi na watu wa Bonde la Ufa, ile kazi Maryanne anafanya, yeye anafanya kupitia usaidizi wa Rais Mheshimiwa William Ruto. Zile barabara anatengeneza ni Mheshimiwa William Ruto anatengeneza. Mkiona zile barabara hazifanywi hapa Aldai peke yake, hizo barabara zinafanywa kila mahali. Huyo ni Mheshimiwa Aaron Cheruiyot anakuja, mkaribishe. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, karibu sana huyo. Na wageni bado. Waambie tuta, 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 tuta. Wacha niwaambie watu wa Aldai, ile vita Mheshimiwa Rais anapigwa, mnanisikia? Ile vita Mheshimiwa Rais anapigwa. Haya, wengine wakaribishe Birano, wakaribishe, wakaribishe. Ninawaambia leo wageni ni wengi. Huyo ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, majority leader wetu wa bunge. Muonyeshe majority leader, tuta tuta.
Haya, wacha tusikize mheshimiwa. Ongea hivi. Haya, tuendelee, atafika hapa. Tuendelee.
Watu wa Aldai mnasikia? Wacha niwaambie ile vita William Ruto anapigwa. Anapigwa vita kwa sababu ameleta usawa Kenya. Ameleta usawa wa soko. Vile soko inajengwa Aldai, ndivyo soko zinajengwa Kenya mzima. William Ruto anapigwa vita kwa sababu yeye anahakikisha iko usawa. Vile affordable housing inajengwa hapa, ndivyo inajengwa Nairobi na kila mahali Kenya mzima. Pia amehakikisha kwamba walimu wameandikwa. Huyo ni Mheshimiwa Osoro. Karibu, karibu Mheshimiwa Osoro. Majority Leader wetu wa Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot na Mheshimiwa Belgut. Haya, tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa, tuko sawa. Sisi tutahakikisha ya kwamba hii timu tuko nayo, Mheshimiwa Ruto amehakikisha anapata tamu yake ya pili, na sisi tunasema tuta kwa sababu ya hii. Yeye kama ni walimu ameandika, kama ni masoko amejenga, kama ni madarasa amejenga. Kimani Ichung'wah, kama ni kila kitu Mheshimiwa Rais amefanya.
Watakuja hao wengine nawaita.
Si niliwaambia wageni ni wengi? Si niliwaambia wageni ni wengi? Wacha niwaambie, huyu William Ruto yeye anapigwa vita kwa sababu amehakikisha iko usawa. Kama ni barabara vile inajengwa Aldai, inajengwa Kenya mzima. Kama ni mashule vile zinajengwa Aldai, zinajengwa Kenya mzima. Kama ni walimu vile anaandika Aldai, wanaandikwa Kenya mzima. Kama ni soko vile zinajengwa hapa, zinajengwa Kenya mzima. Na sisi tutahakikisha ya kwamba tumetembea na Mheshimiwa William Ruto, wapende wasipende, wapende wasipende, kwa sababu hakuna mtu atawezana na yeye. Yule mwingine ni mkabila, tulimfukuza kwa sababu alishindwa kuunganisha Wakenya na kuunganisha Wakenya. Mimi sina mengi ya kusema, ninatoa pesa zangu 100,000.
Haya, huyo muungwana anatosha ama hatoshi? Mnataka Japhet alale hapa ama aende? Alale hapa. Wangapi wamefurahia mazungumzo ya Japhet kutoka kule? Tunamwambia aendelee na William Ruto.
100,000. Asante sana. Wacha niite kwa haraka rafiki yetu anaitwa Mutuse Mwengi kutoka kule Kibwezi. Hebu mpige makofi na kigelegele. Haya, kwa sababu ya time. Haya.
Haya, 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 Aldai oye! Bwana asifiwe Aldai! Bwana asifiwe tena hapa Aldai. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nikisema harambee mnasema? Nikisema harambee mnasema? Harambee! Harambee! Nimesema hapa ni Aldai, ndani ya Nandi. Hapa ndio kwa Chebaibai. Mtu wa furaha, hata ukimtukana yeye anacheka tu. Hebu jipigeni makofi, umekuja tena kwa wingi sana. Kama vile mmeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa sehemu ya Kibwezi West kule Makueni, sehemu za Ukambani. Nimefurahi sana kufika hapa Nandi na nimewapata mmefika kwa wingi na tumefurahi sana. Hebu jipigeni makofi. Sio pia ni yetu? Halo? Sio pia ni yetu? Nataka niongee kwa ufupi kwa sababu tuko wengi. Tumekuja hapa kusaidiana na kina mama, kusaidiana na wale ambao wako chini ndio tuweze kuwainua. Kuna wale matajiri wako kule Nairobi ambao wanasema kwamba tusimamishe hii program ya kusaidia kina mama, ya kusaidia vijana wa bodaboda, ya kusaidia wachuuzi wadogo wadogo. Wanasema hivyo kwa sababu wao wameshiba. Nataka niwaulize nyinyi watu hapa Nandi, mnataka tuendelee kusaidia kina mama ama mnataka tusimamishe? Wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Pili, nyinyi mnajua pale mbeleni Mheshimiwa Rais alikuwa na naibu ambaye alikuwa mtukutu, mtu mkabila, mtu wa chuki, mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni kupatia William Samoei Ruto stress, mtu ambaye alikuwa anataka kugawanya Wakenya, ambaye alikuwa anabagua Wakenya, anasema hawa ni Wakenya pande hii na wale ni Wakenya pande ile. Tukaangalia tukaona tukiendelea namna hiyo miaka 5 Wakenya itaisha na watakuwa wamepata yale mambo walikuwa wameahidiwa siku ya kura. Tukasema Kenya haiwezekani chini ya katiba yetu mpya kuwa na naibu wa rais ambaye kazi yake kuanzia asubuhi ni chuki, ukabila na kuendeleza sera ambazo hazisaidii Wakenya. Tukamfukuza. Mnakumbuka huyo mtu tulimfukuza? Si mnakumbuka mimi ndio nilileta mswada huko? Akaenda nyumbani kwa sababu alikuwa mkabila. Nyinyi nataka niwaulize, mnataka siasa ya maendeleo ama mnataka siasa ya ukabila? Mnataka siasa ya maendeleo ama mnataka siasa ya ukabila? Basi kama mnataka siasa ya maendeleo, ni vizuri Wakenya wakumbuke mahali tumetoka. Wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa anachukua hatamu za uongozi, bei ya dola kwa shilingi ilikuwa ni dola moja ina exchange na karibu shilingi 200. Leo William Ruto amepambana na hiyo dola, ameistabilize. Bei ya dola moja sasa ni shilingi ya Kenya 127, 128. Hiyo ni kazi, si kazi? Wakati Mheshimiwa William Ruto anachukua hatamu za uongozi, mbele ya Mwenyezi Mungu mnajua kwamba fertilizer ilikuwa inauzwa shilingi 7,500. Mheshimiwa William Ruto ameteremsha bei ya fertilizer. Hii leo tunavyoongea hapa tukiwa Aldai, bei ya fertilizer ni shilingi 2,500, shilingi 2,300. Kweli si kweli? Hiyo ni kazi ama si kazi? Kwa sababu ya hiyo fertilizer na bidii ya Wakenya, leo Kenya hatupewi chakula kutoka nchi za nje, tunajilimia chakula yetu na nchi yetu, watu wetu imeanza kupata heshima, kwa sababu hawezi kuwa nchi huru na haina chakula ya kutosha watu wake. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Sasa nyinyi watu wa Nandi, niwaulize nisiwaulize? Nyinyi mnatembea na sisi pamoja na William Ruto. Wakati ukifika mtapigia William Ruto kura yote. Mtaenda hata huko Kakamega muambie William Ruto kura. Tusonge mbele pamoja. Mkatae watu ya chuki. Muambie kwamba tunataka maendeleo. Halo. Hapa iko shida ama ni we are preaching to the converted? Hebu mnionyeshe tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Turudi tena ama tusirudi tena? Turudi hapa tena. Mtachunga huyu cha bye bye. Asanteni sana, na mimi nimewaletea 100,000 Kenya shillings.
Huyo Mutuse anatosha, atoshi? Aendelee asiendelee? Asalamia watu ya Kibwezi.
Nyinyi mnamwambia namna gani? Wacha tuangalie namna hiyo. Asante sana. Wacha tuite kijana mzuri sana pia anatoka kule Migori, Senator Eddie Oketch. Wapi makofi na nyumba yake?
Haya, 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 haya.
Haya.
Watu wa Aldai mpo? Wamama ndio wako peke yao. Watu wa Aldai mpo? Mimi leo nilianza safari yangu asubuhi kule tunaita Soin. Na huko Soin niliwauliza nyinyi ni Wakale ama Wakenya? Wakaniambia hao ni Wakenya. Nikaenda pale panaitwa Bureti. Nikawauliza nyinyi watu wa Bureti, nyinyi ni Wakale ama Wakenya? Wakaniambia ni Wakenya. Sasa nyinyi watu wa Aldai, nyinyi ni Wakale ama Wakenya? Nyinyi ni Wakale ama Wakenya? Na msema Wakenya na mkono, nyinyi Wakale ama Wakenya? Mimi ndio nimeambiwa, mimi naitwa Eddie Gicheru Oketch na mimi ndiye seneta wa Migori, na mimi pale katika Senate ndiye kitinda mimba wa Senate, na pia niko hapa kama mtu wa ODM. Kwa hivyo ukiniona hapa umeona Baba Raila Amolo Odinga. Mmepokea salamu za baba? Watu wa baba pia wako hapa. Unajua mwaka uliopita wakati nchi ilikuwa ikiungua, baba alisema kwamba unaweza enda utengeneze nchi, utengeneze magorofa makubwa makubwa, utengeneze barabara mzuri, utengeneze shule mzuri, utengeneze kila kitu mzuri, lakini kama kuna vita katika nchi hiyo yote inaweza haribika kwa siku moja. Ndiposa akatuambia kama wana ODM kwamba tusimame na serikali ya William Samoei Ruto ili amani ipatikane katika nchi yetu. Na anawaambia mama zangu, sisi tumetembea, tumeenda Sudan, tumeenda kule Egypt, tumeenda kule Libya. Tuwezi kuwa na nchi ambao watu wanachochea watoto wetu ili wapigane, waharibu nchi, alafu wakati vita imeanza au wako na pesa mingi watakimbia waache nchi, sisi tukue refugee ama namna gani? Ndiposa baba akasema kwa sasa tusupport hii serikali, tukae pamoja na William Ruto ili nchi yetu ikuwe na stability. Na ya muhimu kwa wale wachache ambao wako na shida kidogo kidogo pale, hakuna siku hata moja ambayo vita imesaidia nchi. Baba ametuomba kwamba tukae chini tuongee kwa ile maneno ya conclave dialogue, ili dialogue watu wote waletwe katika meza, jinsi Ruto ameleta watu wote katika serikali, watu wote tukae pamoja tuongee kama jamii na tukue kitu moja ambayo ni Kenya moja. Narudi siku nyingine kupiga na hii story, lakini kwa sasa pia mimi nimekuja kwa support na elfu na 100,000 nisaidie wa mama. Asanteni sana.
Haya, huyo kwanza, wewe ulichelewa na damu. Huyo mtu mfupi anatosha, toshi. Huyo anatosha. Akienda Migori achaguliwe tena, asaidie William Ruto na Raila Odinga. Huyu kijana anatosha, atoshi. Alale kwenu hapa. Asante sana. Wacha niite kijana mweupe kutoka Belgut, Nelson, akuange na maneno mtu ya sendi. Unabaki Nelson Bae kutoka Belgut. Wamama hoye! Wapi makofi ya Nelson Koech?
Kongoi Baruk. Biikab Aldai, yon kale harambee kelele tuta. Harambee! Harambee! Kibendi aeng nemate. Asikitya kobwat chito kole kimoche sikiamake. Kikwere ni ak kekwer ni. Ako ni angandan makikwere kemi orit. Amakimitinye chokyinet en emoni ngamun nenyon emoni. Asikitya komuwek oi kokomiten oi. So mamach sikitya oroken biikab Aldai. Kimoche kewekyi kongoi president en initiative nenyin nebo bottom up. Angandan kikichutu ak kenyoru serikalit neki malariat ko kokeminomin kot ko nguni ko kokoit tuguk chekeibu kobwa gaa asiketoretin kabatik. Kamet age tugul nekasereti subui, chi nebele bandiat, chi nealdo musarek, chi.
Nealdo ndisinik kamet age tugul neiburen taban nebo oret asikochengchi lagokyik kit neame ko kakibwan asiketoret asikeinuan. Mami chi nekikisich asikobanan. Mami chi nekiban chi akome. Echek tugul ko ki lagokab Kamuktaindet. Kakibwan raini asiketoretkei kekonobun chito.